Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Unajua kwamba mimi ni mtu mdogo sana kwa mrengo huo, kwa sababu mrengo wa Jubilee inaongozwa na Uhuru Kenyatta. Sisi tuko chini yake.
Nasema mrengo wa ambao uliuita wa Tangatanga.
Mimi naamini ya kwamba hizo mirengo zinaitwa tangatanga ama sijui nini hiyo yenye wanasema wote hawa hivyo, ni kwamba hizo ni mirengo za sio za kisheria.
Okay.
Mrengo haswa ambao unakubalika kisheria ni ule wa Jubilee, NASA, ODM, na sisi ambao tuko kwa mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta, ni kwamba tunategemea uongozi wake iweze kutuweka sisi pamoja na iweze ikaleta nchi yetu pamoja. Sisi hatuna kiongozi mwingine.
Okay.
Sisi ni kiongozi wetu ni Uhuru Kenyatta, naibu wake ni William Ruto. Tunategemea uongozi huo iweze ikaweka nchi yetu pamoja, na kwa hivyo vile mimi naona mwenyewe ni vizuri kama rais na naibu wake wangetuita sisi pamoja kwa kikao cha viongozi na kusema njia mwafaka ya kusuluhisha mgogoro yoyote ama kutosikizana kwa chama ni njia iliyo namna hii, ili tuweze tukaweka nchi yetu pamoja.
Okay. Yes. Okay.
Unajua Bwana Munyua, lazima uelewe ya kwamba Jubilee kama chama iliundwa kuunganisha Wakenya.
Yeah.
Iliundwa, hata ukisoma ile agreement ya Jubilee, na mimi ndio nilikuwa wakili na ndugu yangu Kindiki, nia yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba imewaleta Wakenya pamoja, na itakuwa ni kinaya ya hali ya juu kusema kwamba chama ambacho ilileta Kenya pamoja sasa ndio hiyo chama inagawa watu, kusema wewe ni wa mrengo huu, wewe ni mrengo ile, kabila hii, kabila ile.
Okay. Yeah.
Na nimeshangaa sana hata kama ni ukweli kwamba ndugu zetu wawili wamefanya makosa, itawezekanaje kwamba sasa sisi wote tunapanga maandamano, tunapanga tena kuchochea watu, matusi yenye inaelekezwa kwa upande wa naibu wa rais kiasi kwamba naibu wa rais ndio aliongea.